Wa kana Ibn Umar, na alikuwa Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma yaqulu, alikuwa akisema yeye, maneno ya Ibn Umar sasa yale ya mwanzo alikuwa ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maneno ya Abdullah bin Umar, anasema idha fala tantadhiri sabaha, utakapoingiliwa na jioni usisubiri ikakuingilia asubuhi. Lazima uwe na ratiba ya kutekeleza jambo, kwa sababu hizi ibada, ucha Mungu na kheri unakuzonga katika nyakati zote. Sasa usiseme mimi nasubiri kesho, lile la leo lifanywe leo, la sasa hivi lifanye sasa hivi. Wa idha asbahta, na utakapoingiliwa na asubuhi, fala tantadhiri almasaa, usisubiri jioni. Kila linalofanyika kwa wakati wake lifanye kwa wakati wake, usilicheleweshe. La leo lifanywe leo. Wa khudh min sihatika, natumia afya yako limaradhika, kwa ajili ya ugonjwa wako. Yaani ukiwa mzima fanya mambo mengi ambayo mtu mwenye afya yake anayafanya, kwa sababu ukija ukapata maradhi mengine yatakushinda. Sasa kama ulikuwa una uwezo wa kufunga saumu za sunna nyingi na wewe ni mzima, funga, kwa sababu utakapokuja kuumwa hutaziweza zile, utabaki na ile ya faradhi tu, na pengine hata hiyo ya faradhi itakwenda mshike mshike na mwenyewe nyuma, hatari. Kwa hivyo kama unayo fursa ya kufanya mambo mema ya kheri kwa afya yako, yafanye, kwa sababu unaweza ukapata ugonjwa ukakuzuia kuyafanya yale mengine. Anayasema Ibn Umar haya katika uchambuzi wake. Wa min hayatika limautika, natumia uhai wako kwa faida ya kufa kwako. Wakati uko hai fanya mambo mengi ya kheri, usisubiri tena uko kitandani unakaribia kufa unaanza kutoa wasia, wanangu msikitini pelekeni mabati wanangu kasaidieni mayatima. Wakifanya sawa, hawakufanya wakasema tunamsubiri afe tu, pesa zenyewe hazitoshi, mayatima gani? Na sisi tuna shida chungu nzima, misikiti gani ya kutoa mabati? Wanatumia wao. Sasa usisubiri tena wewe unakufa ndo unaanza kutoa maelekezo ya kheri. Anza kuzifanya kheri wakati una uhai wako, ziendelee kukusaidia baada ya wewe kufa. Haya ni maneno ya Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Katika ufahamu wake wa maneno ya Mtume sallam anaongezea uchambuzi, si maneno ya Mtume sallam, ni maneno ya Abdullah bin Umar, lakini yanakwenda sambamba na maana anayoizungumza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawahu al-Bukhari, hadithi kaipokea nani? Qalu, wamesema fi sharhi hadha alhadithi, katika kuifafanua hadithi hii, maanahu, maana yake, la tarkan ila dunia, usitegemee sana dunia. Ruknu ni nguzo, la tarkan maanake kuitegemea au kuiegemea. Usiegemee dunia, usitegemee dunia, kama alivyosema Muyaka bin Haji katika ushairi wake wa Kiswahili, kasema dunia mti mkavu, kiumbe si ulemele, ukaufanyia nguvu kuudhibiti kwa ndole, mtiwe ni mchakavu mara hukuangushile. Kigumu eh? Kiswahili cha Kigunya hicho. Kasema dunia mti mkavu, dunia ni kama mti mkavu, kiumbe si ulemele, kiumbe usiuelemee hivi au kwa mbele hivi ukauelemea mti mkavu, kwa sababu mti mkavu utaanguka tu. Ukaufanyia nguvu kuudhibiti kwa ndole, usiufanyie nguvu ukaudhibiti kwa vidole hivi, labda ndio utanisaidia kunisimamisha. Mtiwe ni mchakavu, mti wake ushachakaa huu, mara ukuangushile, mara moja tu utakubwaga chini, utaanguka. Kisema dunia mti mkavu, kiumbe si ulemele, ukaufanyia nguvu kudhibiti kwa ndole, mtiwe ni mchakavu, mara hukuangushile, usione kwenda mbele, kurudi nyuma si kazi. Usijione umesonga mbele katika maendeleo, katika vyeo, katika nini, na kurudi nyuma vile vile inawezekana ukaanguka ukalifu kwa ujiti, back to square one. Kwa hivyo lazima kila wakati ujitambue. Haya maneno ya mshairi wa Kiswahili mkongwe sana Muyaka bin Haji. Sasa anasema la tarkan ila dunia, usitegemee sana dunia, wala tattakhidha watanan, wala usifanye kuwa ndio taifa lako la mwisho, kwamba ndio ushafika. Wala tuhadith nafsaka bituli albaqai, wala usidanganye nafsi yako kwa urefu wa kubaki. Kila wakati sema bado nipo mie, bado zangu zipo, bado zako zipo. Wewe ndo mwenye daftari linalojua mwisho wa uhai wako lini, mpaka ukasema bado zangu zipo. Ile Kiswahili tu, mtu kakoswa na ajali hajafa akasema bado zake zipo, pale limekaa vizuri, kwa sababu manake wenzake wamekufa au kwa ajali kama ile watu hufa, bado zake zipo. Lakini wewe usijipe matumaini, mimi zangu zipo bwana, nitakuwepo mpaka kesho na kesho kutwa. Wapi? Mbaya sana, usifanye hivyo. Fiha, ndani ya hiyo dunia, Wala bilitinai biha, wala kuishughulikia dunia ukaisahau akhera. Wala tataallaq minha, wala usifungamane na dunia kwa kiwango hicho, illa bima yatallaqu bilgharibu, isipokuwa sawa na aliyefungamana nayo mtu mgeni, fi ghairi watanihi, katika nchi isiyokuwa yake. Ufahamu kwamba hapa si kwako. Wala tashtaghil fiha, usishughulike ndani duniani, bima la yastaghilu bihi algharibu, kwa lile ambalo shughuliki nalo mgeni. Usijifanye wewe mwenyeji sana wa dunia. Alladhi yuridu dhahaba ila ahli, ambaye anataka kurudi kwa watu wake. Wabillahi tawfiki, na Mwenyezi Mungu ndio mwezeshaji. Kasema hivi ndivyo walivyoiona wanazuoni hadithi hii. Wa an Ibn Abbas wa an Abil Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu qala jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasulullah dullani ala amalin idha amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas. Qala izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fima inda an-nasi yuhibbuka an-nas. Hadithun hasanun rawahu Ibn Majah wa ghayruhu bi asanida hasana. Haya. Wa an Abil Abbas, na kutoka baba Abbasi jina lake Sa'd bin Sa'd Sa'idi radhiyallahu anhu qala, akasema jaa rajulun, alikuja mtu mmoja ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume sallam, faqala, akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, dullani ala amalin, nioneshe kitendo, idha amiltuhu, nitakapokitenda, ahabbani Allah wa ahabbani an-nasu, Mungu atanipenda na watu watanipenda. Kataka jambo gumu huyu. Watu wengi wanafikiri ni rahisi sana hii. Nioneshe jambo ambalo nikilifanya Mungu atalipenda na watu pia watalipenda. Mara nyingi sana analolipenda Mungu watu wengine wanalichukia, na pengine wengi katika eneo wakalichukia. Na jambo ambalo watu wanalipenda mara nyingine hutokea ikawa Mungu kafanyaje? Kalichukia. Kutokea muafaka wa kitendo ambacho Mungu anakipenda na watu wanakipenda si kazi rahisi. Kama mtu anaweza kufikiria hivyo akadhani itakuwa ni rahisi sana, si rahisi. Tumefahamiana? Hasa mapenzi ya kabisa linaweza kuwa gumu. Sasa anataka kujua nikifanya hivyo nifanye kitendo ambacho kwa watu hakitakuwa na tatizo na kwa Mungu hakitakuwa na tatizo. Akamwambia hivi, qala, akasema. Na hadithi mara nyingi inanukuliwa hapa kwenye haya maneno, lakini yeye kaileta tangu mwanzo. Izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fi ma inda nasi yuhibbuka an-nas. Kwenu kati ya irabu izhad fi dunya akasema yuhibbaka Allah au yuhibbuka Allah. Yuhibbaka bifathi, wazhad fi ma inda nasi yuhibbaka an-nas, si ndio? Badala yuhibbuka eh? Lakini inajuzu hiyo kwa sababu ni jawabu hiyo ya amri. Izhad fi dunya kwa takdiri intazhad fi dunya yuhibbuka, yuhibbaka au yuhibbuka, akitaka kuifungua sawa. Kwa hivyo kwa kuchukua irabu hiyo sawa. Izhad fi dunya yuhibbaka Allah, ipe nyongo, yuhibbaka Allah, ipe nyongo dunia, Mungu atakupenda. Yani usiipende sana dunia, basi Mungu atakupenda. Lakini ukiipenda sana dunia utayaondoa mapenzi ya Mungu kwako. Tumefahamiana? Yaani dunia isikushughulishe mpaka ukafika mahala tena ikawa wewe unaitwa kwenye sala, wewe uko kwenye dunia. Wewe unatakiwa kufunga, wewe uko kwenye dunia. Unatakiwa kutoa zaka, uko kwenye dunia. Unatakiwa kuhiji, uko kwenye dunia. Unatakiwa kutekeleza haki katika familia yako, dunia imekubana, dunia imekuzonga mpaka ule wajibu ambao anakutaka Mwenyezi Mungu utekeleze ukashindwa, hilo litakuwa tabu. Kwa hivyo dunia ichukue si katika namna ya kumuudhi Mwenyezi Mungu. Ukifanya hivyo basi Mwenyezi Mungu atakupenda. Wazad fima inda nasi, na vipe nyongo vilivyo katika mikono ya watu au kwenye mamlaka za watu. Usitake vya watu. Cha mtu kione kinyesi, chako wewe kione dhahabu, hata kama ni kidogo kiasi gani, hata kama ni duni kiasi gani, chako wewe kichukulie kuwa ni dhahabu na cha mwenzako chukulia ni kinyesi, hata kama ni kizuri kiasi gani, ili roho yako isikushawishi kutamani kikahamia kwako kwa njia ya haramu. Tafuta vyako kwa bidii yako ya halali. Wazad fima inda nasi, na vipe nyongo vilivyomo katika mamlaka za watu. Yuhibbaka nasu, na watu pia watakupenda. Manake mtu ikiwa anajua kuwa chake hukitaki, atakuwa na ugomvi gani na wewe? Na nyinyi mkitaka kujua, watazameni hao wanasiasa. Mtu akiwa diwani halafu wewe ukawa unamwambia mzee, mwaka huu na mimi nachukua fomu, mtakuwa marafiki eh? Kwa sababu yeye keshaamini kuwa udiwani ule ni mali yake. Kumbe ule diwani si mali yake, naye kachaguliwa. Lakini ukisema na mimi nachukua fomu, asha kwa atakuanza, kwa hivyo umekuwa adui yangu, sio?
Au ukienda ukamwona mtu ana gari hizo, sema naitaka gari hiyo hiyo yako ije kwangu, na kuuza hataki, atakuwa na rafiki, atakuwa na adui. Adui. Kwa hivyo vya watu usivitaki. Ukiwa uvitaki vya watu, watu watakupenda. Na hili nalo lina maana pana sana hata kwa sisi mashehe wasomi. Kuna maeneo utasababisha migogoro. Kwa mfano, unaitwa mahala ukafundishe, halafu unataka ukawe wewe ndio imamu, wewe ndio mwenye amri katika msikiti huo, wewe ndio unaochangisha michango, kila kitu. Sasa unataka mamlaka ya watu yaje kwako, utagombana nao na watu kupenda. Lakini umeitwa pale kufundisha, nenda kafundishe, maliza, waachie watu mambo yao. Hakupigi vita mtu hata mmoja, na maisha mambo yako yatakwenda. Na hili ndo ambalo linatushinda wengi mashehe vijana wa sasa. Anaweza kualikwa kwenye msikiti fulani akafundisha darsa, pana wazee pale, pana watu wanasalisha, pana mwongozo wao, atatakaye membara akaichukue yeye, kibla akachukue yeye, kila kitu akachukue yeye, ananyang'anya watu kila kitu pale, kwa kuwa yeye atikaitwa pale shekhe kasoma. Matokeo yake anasababisha chuki. Tumefahamiana? Lakini umeitwa kwa terms, kwa makubaliano kwamba njoo tusaidie kwenye jambo hili, nenda kafanye jambo lile lile uliotakiwa kulifanya kwa mipaka ile ile, uone kama kitu hakijadumu kwa muda mrefu na bila ya migogoro. Lakini ukitaka kuvamia mambo si yako, tayari mnaanza kufanyaje? Kugombana, na namna hii mambo yanakuwa haendi, na ndio maana Uislamu tunavurugana wakati mwingine kwa sababu hatujui mipaka yetu. Tumefahamiana? Watu watakupenda ikiwa vile vilivyo vyao wewe huna hamnavyo, unatafuta vyako. Tumefahamiana? Hata shekhe akwambia mashallah, nimekuona na mkeo juzi, na mke wako mzuri kwa kweli, ningepata kama yule. Utaanza kumtilia wasiwasi, huyu shekhe namna gani? Hadithun hasanun rawahu Ibn Majah wa ghairuhu bi asanida hasana. Hadithi ni nzuri, kaipokea Ibn Majah na wengine kwa milolongo iliyokuwa mizuri. Tupate adhana.